Muungano wa kijeshi wa nchi za Magharibi, NATO, umeanza mazoezi makubwa zaidi ya kijeshi kuwahi kushuhudiwa zama hizi tangu kumalizika kwa vita baridi. Muungano huo ukiwa na wanajeshi zaidi ya 90,000 toka nchi mbalimbali wanachama wa muungano huo, ukiwa na meli za kivita zaidi ya 50 zilizokusanywa kwa pamoja toka nchi wanachama, ukiwa na ndege za kivita 80 toka nchi mbalimbali, ukiwa na helikopta za kijeshi pamoja na ndege zisizokuwa na rubani, ukiwa umekusanya magari ya kivita aina ya deraya zaidi ya 1000 pamoja na vifaru 133. Umeanza mazoezi ya kijeshi yanayofanyika Ulaya na katikati ya bahari ya Atlantiki Kaskazini. Umefanya mazoezi hayo ukiitaja nchi ya Urusi moja kwa moja kuwa ni tishio kwa muungano huo. Muungano huo wa kijeshi umeanza mazoezi hayo ambayo yamepewa jina la Steadfast Defender 2024. Jina la mazoezi hayo ya kijeshi ni Steadfast Defender 2024. Mazoezi hayo Steadfast Defender 2024 yatadumu kwa miezi mitatu. Muungano huo unafanya hivyo ili kutatua hitilafu kwenye muungano huo na kupanua zaidi muungano huo. Muungano huo unataka kupanuka zaidi na kuizunguka Urusi. Urusi ikumbukwe kwamba ndo chanzo cha kuundwa muungano wa kijeshi wa nchi za Magharibi, NATO. Muungano huo wa kijeshi wa NATO uliundwa kwa lengo maalum la kupambana na Urusi, sana sana baada ya Urusi kushinda katika vita ya pili ya dunia, ulipochukua eneo linaloitwa Kaliningrad. Kaliningrad iliyo eneo lililo katika kisiwa kilicho katikati mwa Ulaya. Kisiwa hicho kinachomilikiwa na Urusi ambacho kilichukuliwa toka mikononi mwa Ujerumani mwaka 1945. Ni kisiwa muhimu ambacho Urusi imeweka zana mbalimbali za kivita maeneo hayo, zikiwemo silaha za nyuklia na makombora ya hypersonic, na inaweza kutokea kisiwa hicho ikarusha makombora hayo kuelekea sehemu yeyote ile duniani mpaka Uingereza, Marekani, Ufaransa na Ujerumani. Ni kwa sababu hiyo ndo maana muungano huo unaona kama Urusi ni tishio kubwa sana kwa uwepo wao. Magharibi ikumbukwe kwamba inachochea zaidi mgogoro wa vita huko Ukraine, ikijaribu kuisaidia Ukraine kupambana na Urusi. Lakini si kwamba inaisaidia Ukraine, bali inajaribu kutumia vita hiyo na Ukraine ili kuidhoofisha Urusi, jambo ambalo limeshindikana mpaka leo, kwani Urusi imeonekana kuwa imara, ikijiimarisha siku hadi siku na kupata kuungwa mkono na nchi mbalimbali zikiwemo Korea Kaskazini, Irani na China. Wakati hayo yanaendelea, NATO inakiri wazi kwamba vita nchini Ukraine imeingia hatua mbaya kwa nchi ile. Imekiri kabisa kwamba itachukua muda mrefu vita ile kumalizika na haijui hatima ya vita hiyo itakuwa ni ipi. Kwa maana hiyo, NATO inafanya kila kitu kwa kuiangalia Urusi. Zaidi kuhusu NATO na Urusi tutapashana hapa hapa, tutaelezana hapa hapa, usikose.